Kama Apolo, kama Akwila na kama mume wake, mnaitwa kuwa watangazaji wa habari njema. Ubatizo wako ndilo chimbuko la wito wako wa kuwa shahidi wa Injili. Leo unapiga hatua muhimu katika safari yako ya ufuasi. Kwa mara nyingine tena utampokea Roho Mtakatifu. Nimeshatamka ni lini mara ya kwanza tunampokea Roho Mtakatifu. Tutaona baadaye kama mnakumbuka. Huyu Roho mtakayempokea anajenga juu ya msingi wa ubatizo wenu, anawakamilisha katika neema ya ubatizo, anawafanya muwe watangazaji wa habari njema. Pia anawakomaza na kuwaondoa kwenye utoto wa imani na kuwafanya muwe wakomavu, muwe imara, muwe thabiti katika ufuasi na katika ushuhuda. Angalisho, wako Wakristo vigeugeu, Wakristo ambao hawajatulia katika imani yao. Utawakuta leo wako hapa, kesho wako kule, kesho kutwa wako upagani kabisa. Ndugu zangu, hao hawajui wito wao, hawajui heshima yao na hawajui utume wao. Ninyi mtakaompokea tena Roho Mtakatifu, ninawaasa muwe thabiti katika Ukristo wenu. Msiwe Wakristo wa kubabaisha, Msiwe Wakristo vigeugeu, Msiwe Wakristo ambao leo mnahemea kwa Mamposa, kesho kwa fulani, kesho kutwa kwa fulani. Huko ni kuonyesha kwamba hamjatulia nyumbani. Lakini ili mtulie nyumbani na mtulie katika imani yenu, ni lazima mjijengee msingi imara. Msingi huo mtaujengaje? Mtaujenga kwa njia zifuatazo. Kwanza, muwe watu wa neno la Mungu. Neno la nani? Neno la Mungu, sio watu wa porojo porojo. Na mtakuwa watu wa neno la Mungu kama mtalisikiliza kama mnavyofanya sasa, kama mtalisoma, kama mtalisali na kama mtalitangaza.